Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini dhamira ya pili ambayo ilitufanya tuje hapa kutafuta ushindi tumeikosa. Na tumeikosa kwa sababu experience player ndo uzoefu wa timu ya JKU ndo ambao umetukosti, na vijana wetu wadogo na udogo wao uliwafanya wawe na hofu, na hofu ni adui zaidi ya silaha. Hofu ndo ilitufanya watoke mchezoni ndani ya dakika za mwanzo, lakini umeona wenyewe katika kipindi cha pili kuona vijana walicheza kwa maelekezo, walicheza vizuri. Mungu amebariki, hatukupata kushinda. Kwenye hilo sikuona shida hata moja, maana kipindi cha pili ambapo tuliwaruhusu wafunguke, kwetu sisi ndo ilikuwa tuliweza ku maintain game, na ndo maana kipindi cha pili hatukufungwa goli nyingi kama kipindi cha kwanza.
Mmetengeneza nafasi kadhaa katika eneo la ushambuliaji juu kabisa, lakini hamjazitumia kwa ufanisi kama vile ambavyo ilivyoiandaa timu yako kwa ajili ya kupata matokeo. Haukuwa umeifanya kazi kubwa kuisoma Singida katika maeneo yote.
Hapana, football is a game of mistake. Kama tulikosa goli basi ni sehemu ya mchezo. Haiwezekani striker apate nafasi zote then ashinde nafasi zote.
Mpango wako ni upi katika mchezo wa marudiano?
Subiri kidogo, twende pale.
Coach, wachezaji wako wamefanya faulo mbili ambazo zimesababisha penalti kwenye eneo la hatari. Unadhani nini ambacho kilisababisha au ni nini ambacho kilikosekana kwa wachezaji wako mpaka wanacheza madhambi mara mbili ambayo yote yanapelekea penalti?
Kwanza nadhani moja haikuwa faulu, ilikuwa ni mkono, kwa hiyo hawakucheza faulu mbili, lakini bado nirejee kwamba hofu ndio iliyowafanya tufanye makosa ambayo yametuharimu kwa kweli.
Swali lingine.
Na mwalimu, kwenye dakika za mwisho za kipindi cha pili, walau timu yako ilionekana kuwa na uhai kushambulia zaidi kwenye eneo la ulinzi la Singida, hususan upande ambao alikuwa anacheza Joash Onyango. Nini ambacho ulikitazama na kuzungumza na wachezaji wako kuona kama pengine upande ule ulikuwa na nafasi nzuri ya ninyi kuweza kuwazalishia goli?
Bila shaka, na hicho ndo ambacho tuliwapa maelekezo wachezaji kuona kwamba wanawapresi Singida kwa sababu Singida sio wazuri kwenye eneo la ulinzi. Kwa sisi tuliteka hiyo advantage na nadhani ilitufanya tuwe tuna ari na hamasa katika kipindi hicho.
Nadhani mbinu hiyo hamkuiona kabla, kwa maana dakika za mwanzoni kabla ya dakika zile za mwishoni ambazo mlikuja kuibuka.
Bila shaka hatukuona hiyo mbinu mwanzo, lakini nadhani kipindi cha pili baada ya kuona mechi tukaona huo udhaifu wa timu pinzani.
Swali lingine. Swali lingine, mtu mpya nataka.
Kocha, ulifanya sababu ya mapema sana, kama sikosei ilikuwa ni dakika 31 au 32. Nini ambacho ulikiona na kikapelekea ukafanya sababu ile?
Performance na hakuwa mchezaji wetu anacheza kwenye maelekezo ambayo tulimfanya akacheze. Unaposhindwa kucheza kwenye maelekezo, mara nyingi unakuwa ukitoka kwenye mchezo unakuwa kama tuna red card, kitu ambacho tulimfanya tubadilishe ili anaingia akafuate maelekezo ambayo tulioelekeza wachezaji. Ni nyumbani kuona tunafanya maandalizi kuhakikisha tunapindua meza ambayo Singida leo wametuadhibu, na imani yangu kwamba inawezekana kubadili matokeo.
In the first half we played very well, the first 10 minutes from the second half, and then we forgot the discipline in the team. And then it is easy that then you get a goal against you. Experienced players who are dribbling with balls in situations, it's better to play the ball forwards and you don't take any risk. But in this situation, we have given a goal away. And that is my problem. Look, 4-0 is always better than 4-1. Not that I'm afraid for the second match at all, because if you start with the same determination and discipline we played in the first half, then we have to win also the second match. And that is our aim. You know, football is a game of mistakes, but these are childish mistakes. If an experienced player is dribbling with the ball outside, just outside the 18-yard box, and then you take two players on and you want also not to dribble out the third player, I don't think that it is very intelligent. You cannot make that kind of mistakes in this level of matches. If you win, you are always happy. But if you see who we are finishing the last 20, 25 minutes, that doesn't make a coach happy. Because We had everything, the whole game under control, and then you lose control, you lose passes, unnecessary, you lose ball possession, and yeah, we didn't create much anymore up front. Only, yeah, we made it ourselves difficult. Yeah, I think the first two changes, they didn't perform what we expected to expectations, and they lost in many duels the ball, they're not active enough, not up and down. That means they have now a lot of work to do to become back in the first team. But if it is 4-0, then you have to help them, but they were not helping us.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.